Bwana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia. Basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, Young Africans sasa wameamua kuvuka mipaka ya Afrika na kwenda kusaka nyota nje ya Afrika. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba wanataka waweke quality ambayo haijawahi kutokea kwenye timu yao. Nisikilize mimi, Yanga wamekuwa wapole, wamekuwa kimya kwenye usajili. Basi ziko bara nzito na kufuru ambazo zinakwenda kufanyika. Ni wachezaji wa billions of money, wa dola milioni na kitu huko, na sio wachezaji wa dola 100,000, 200,000, 600,000. Yanga wanasema huko wamevuka. Bwana, ungana nasi sako kwa bako ili nikujuze ni nani huyo. Yanga na wao wanaleta mzungu, atafanya vizuri, tunasubiri kuona. Lakini Bat Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inatupatia nguvu kubwa mno ya kupeana taarifa nzuri bora na bomba za michezo na burudani. Ungana nasi sako kwa bako, lakini fika kiwandani tukupatie bati nzuri bora na bomba kutokea kwetu. Warranty ya miaka 10, lakini hazipauki na wala hazishiki kutu. Bati zetu ni nzuri kabisa kuwahi kutokea. Kwa nini upigwe na bati ambazo hazieleweki wakati sisi tupo tena tupo kwa ajili yako? Basi fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora kwa gharama nafuu, au piga simu nambari 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, lipo vizuri
Uzima upo na hulalamiki?
kabisa kabisa.
Uf.
Tunaanza na hatujamaliza.
Simba walipiga mzungu, Yanga wanajibu msimu lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu. Hatari
Bwana hatari kweli kweli, Katalambula Yusufu.
ndio.
Mimi nilishtuka nilipomwona mzungu huyu.
Alafu anatoka taifa la mpira Amerika kule
Shida yao moja tu, watu wanatokea kule Amerika Kusini ni wakorofi.
Ila hard worker ndio kitu ambacho nakipenda kwao.
Lakini ni wakorofi, lakini bunge wanalipiga, lakini ni wakorofi.
Watu wa kazi yeah.
Picha linaanza, huwezi kukosa na mitatu tatu. Nilikuwa namwangalia mchezaji huyu, huyu mbwana amekuwa kama vile ana tatu yoyote. Huyu tatu hana huyu.
Tatua anazo kaka, anazo, anazo, anazo mguuni.
Anazo? Tatu hana Katala huyu. Guni? Sasa mimi sikuangalia vizuri.
Anazo mguuni.
Du.
Hatari.
Du. Bwana Guillermo Marin.
Marine, yes. Guillermo Marin.
Mchezaji huyo Marin anatajwa. Yanga sasa wameamua. Yanga unaweza kusema kwa lugha nyepesi wanawaiga Mamelodi. Mamelodi wamekuwa
Wana hiyo kawaida ya kwenda Amerika.
na desturi hii ya kutoa wachezaji kule Amerika Kusini.
Sahihi.
Sasa Yanga na wao wamekwenda Amerika Kusini. Na Marin ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana wako kwenye mazungumzo mazuri na klabu ya Yanga.
Yes.
Ni mchezaji wa aina gani huyu na nini hasa ambacho tutakiongeza ndani ya kikosi cha Yanga?
Yeah.
Katalambula Yusufu, ni muda wako na uchambuzi unabaki mikononi mwako ili utujuze kinaga ubaga juu ya Marin.
Huenda au pengine labda ipo hivyo, ni jina geni watu kulisikia, si tu kwa mashabiki wa Young Africans bali ni kwa wapenda soka wote, lakini kwa maana Tanzania, hasa kwa wale ambao labda taarifa hizi ndio kwanza mara ya kwanza wanazisikia.
Okay.
Lakini taarifa hizi zinachagizwa na kile ambacho alikizungumza rais wa Yanga kwa maana Engineer Hersi Said wakati wa paredi.
Yeah.
Alisema kwamba safari hii tumelenga kufanya usajili mkubwa na maeneo ambayo tunaangalia, tutaenda Amerika ya Kusini, tutaenda Afrika kwa maana Afrika Kaskazini, Afrika Kusini pamoja na maeneo mengi ya Afrika, pasi na kusahau pia huenda tukaenda katika bara la Ulaya kama tutaridhishwa na wachezaji ambao wanapatikana huko. Hii moja kwa moja tukajaribu kuchimba kuona huko Amerika ya Kusini ni eneo gani ambalo Young Africans wanaenda na kwenda kuchukua mchezaji. Tukazipata taarifa kwamba wanaenda katika taifa la Venezuela kwenda kufanya usajili wa winga teleza ama winga tishio mwenye umri wa miaka 25, kwa maana tunamzungumza Guillermo Marin, mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Mzaliwa Juni 14 mwaka 2001, ana umri wa miaka 25, ana urefu wa mita 1.72. Kwa hiyo unaweza kuona nafasi ambayo anacheza ni nafasi ya kulia na anatumia mguu wa kulia, kwa hiyo ni attacking midfield.
Moja ya maeneo ambayo kocha mpya wa Young Africans kwa maana Manqoba Ngiti amehitaji Ngiti Yes, ameangalia
Manqoba Ngwiti. Manqoba Ngwiti. Ukiwa unang'ata ulimi Manqoba Ngwiti.
Manqoba Ngiti.
Haitakiwi uivutie vutie Manqoba Ngwiti.
Tusichoshane, Double M. Kwa hiyo Double M.
Wachambuzi mnamuita Double M.
Kwa hiyo kocha baada ya kufika ameassess team na ameona kwamba timu haina mawinga.
Yes.
Ndio maana kwenye tetesi nyingi sana za Young Africans wanahitaji mawinga pase, yes, kina Gilimugisha, kina Emmanuel Flomo, yes.
Mawinga kina Gilimugisha mawinga, Emmanuel yule Flomo winga, huyu Marin pia anaonekana winga mzuri.
Kwa hiyo na huyu ni winga, yes, ni winga, yes, kutoka huko Venezuela, yes.
Unanipata eh?
Sasa takwimu zake za msimu ambao umemalizika kwenye mechi 13 amefunga magoli 3, ametoa assist 2. Rate yake ni 6.9. Si mbaya kwa winga kwa sababu ni ligi yetu sisi ya Tanzania ndo tumezoea kuona kwamba viungo washambuliaji ndo wapo kwenye orodha ya magoli. Utamkuta Faisal Salum, utamkuta Allan Okello, lakini pia msimu uliopita Jean Charles Ahoua, msimu uliopita tena Stefan Kiaziz, kwa maana viungo namba 10 na kadhalika. Lakini kwa baadhi ya mataifa mengine kumkuta kiungo mshambuliaji ni aghlab. Hata barani Ulaya umeona pale unamkuta Erling Braut Haaland, unakuja chini unamkuta Eli Watkins na kadhalika, kwa maana unaona ni washambuliaji pase ambao wanapatikana, na baadhi ya ligi zingine huwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mechi 13 kuwa na goal contribution ya 5 ni kitu kikubwa sana kizuri katika ligi ngumu ya Venezuela. Kwa hiyo kwangu mimi ni aina ya wachezaji ambao wanahitajika zaidi katika kikosi cha Young Africans. Na mimi naamini ingawaje sikuwepo katika kikao chao, lakini naamini hili linaweza likawa ni chaguo la kocha, kwa sababu sikumbuki mara ya mwisho lini Young Africans kwenda bara la Amerika kwenda kuchukua wachezaji tangu walipoondoka kina Jaja wale, kina Coutinho kutoka Brazil miaka ya huko nyuma takriban 8-9 iliyopita, hatukuona tena Young Africans wakenda Amerika. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida Mamelodi Sundowns kwenda huko Amerika, na huyu ni kocha msaidizi wa Mamelodi. Kwa hiyo huenda yeye anaanza kuwaonyesha machimbo wapi ambapo wanaweza kupata mchezaji. Kwa hiyo miongoni mwa kile ambacho unaweza kunufaika kwa makocha kama hawa, pia kuwaletea wachezaji wazuri, pengine labda kwa gharama nzuri, na ambaye anaweza akaja kafiti katika mifumo ya timu. Alifanya hivyo Moja za Hela, alileta wachezaji wengi Young Africans, lakini pia anafanya hivyo Florent Ibenge na klabu ya Azam FC. Kwa hiyo kunakuwa na faida pia ya kuwapata makocha kama hawa ambao pia wanajua soko zuri la wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi huyu ni mchezaji mzuri kwa namba zake, lakini pia anasifika kwa kasi na dribbling, kwa maana ile 1v1. Wakibaki na beki mmoja kumtingisha kwake ni kitu cha kawaida, kwa sababu ana uimara mzuri wa kupiga chenga, lakini zile cutting amekuwa akifanya vyema sana, lakini pia creativity yupo vizuri sana kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye kulink up na mshambuliaji. Kwa hiyo unaweza kuona ni aina ya winga ambaye anahitajika zaidi katika kikosi cha Young Africans. Ukizungumzia kwenye finishing pia amekuwa vizuri, tofautisha na wale mawinga ambao wanakimbia zaidi alafu finishing zao zinakuwa bovu, sio kwa ubaya, lakini inapendeza kumtolea mfano Kibu Dennis ana nguvu, ana kasi, lakini finishing yake imekuwa mbovu. Si ajabu kumaliza msimu akiwa na goli moja, lakini huyu ni tofauti kwa maana ufanisi wake ambao anaufanya, finishing yake pia inaendana na kile ambacho yeye anakitengeneza. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji wazuri sana, lakini pia kwa wakati mwingine pia huwa anatumika kwenye eneo la namba 10, kwa maana nyuma ya striker pia mara kadhaa amekuwa akitumika hapo kutokana na IQ yake kubwa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni versatile player, atakuja kuwasaidia Young Africans kwenye maeneo mengi, eneo lake mama la winga, lakini kama atahitajika pia kuingia kwenye eneo la namba 10 kwa sababu kumekuwa na injury, tumeona hata msimu huu Pacome Peodoh Zouzoua pale ambapo anaumia, ama Allan Okello anaumia, ama Maxi Mpia Nzengeli anaumia, unaweza ukamtumia kama mbadala. Wamefanya hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alivyoumia alivyopewa adhabu Jonathan Sowah, alivyofungia Selemani Mwalimu katika lile eneo la force number 9, alikuwa anacheza kwa maana mchezaji wa Jairut Ino Loemba. Kwa hiyo na huyo pia katika Staili kama hizo ama dharura kama hizo, anao uwezo wa kwenda kusimama na akafanya kitu kilichokuwa bora zaidi. Ana nguvu kama nilivyozungumza, ana kasi, dribbling, anaweza kucheza nafasi nyingi, lakini pia work rate yake imekuwa ni nzuri sana, kwa maana ni winga ambaye pia kama unavyoona Maxi Mpia Nzengeli pia sio winga ambaye anasimama tu juu, ni mzuri pia kuja kumsaidia fullback wake kwenye maeneo ya kukaba naye kumruhusu kwenda kufanya acceleration na pengine labda kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji bora sana ambao Young Africans kama dili litakamilika basi watakuwa wamepata mchezaji mzuri sana. Anafiti katika mifumo ya 4-3-3 na 4-2-3-1, na ndio mifumo ambayo anaitumia Double M. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kabisa kwamba huenda kawa huyu ni mchezaji na ni chaguo la kocha Double M. Kwa hiyo Young Africans wanaenda kupata mchezaji bora sana, lakini pia ni mchezaji ambaye anafiti kwenye project. Unajua kuna wachezaji ambao ni ngumu kuingia kwenye project kutokana na hawajapitia misingi ya soka. Wachezaji wengi wa Kitanzania ni ngumu kuwaingiza katika project. Wao wanaamini uwezo na ubora waliokuwa nao, lakini huyu ni mchezaji ambaye amepita katika misingi ya soka na ni rahisi sana kubadilika kulingana na kile ambacho mwalimu atakuja kukiingiza kwake ama kile ambacho atakikuta. Kwa hiyo inakuwa na rahisi sana yeye kuweza kuingia katika mfumo wa kocha jinsi ambavyo yeye anahitaji kumtumia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ila ana madhaifu yake machache ambayo labda anaweza kawa yanapatikana tu katika ligi ya Venezuela, labda anaweza akawa tofauti huku. Kuna wakati anakosa consistency, yani ni mchezaji mwendelezo, yes, wa kile ambacho anakifanya.
Okay, mwendelezo.
Kwa maana kwenye mechi tatu anaweza akakupa kitu kilichokuwa bora, kwenye mechi ambayo inafuata mambo anaweza akawa tofauti. Kwa hiyo anakosa hiyo consistency ambayo ni kitu ambacho huwa tumezoea kuona kwa wachezaji wengi, tunasema zile world class player, labda World Cup sasa hivi wameingiza CAF pia nao wamejitenga, wana iko kitu ambacho wao wanakiweka. Kwa maana world class player ni mchezaji ambao anazungumzia kwamba daraja la Ballon d'Or material, lakini sisi Afrika tuna Ballon d'Or zetu. Kwa hiyo sisi tuna yale material yetu ambayo tunasema katika level hizi, level za CAF, lakini huyu ni mchezaji ambaye anakosa hicho kitu, lakini mengi ni mazuri kwake kuliko madhaifu ambayo wapo nayo. Kama Young Africans watalikamilisha kwa 100% dili hili, basi itakuwa wamepata mchezaji bora sana. Naamini watakuwa wamemuheshimisha kocha kwa maana Double M, kwa sababu kwangu naamini kwa asilimia kubwa yeye ndiye ambaye amechagua kuja kwa huyu mchezaji. Si mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa. Young Africans itakuwa wamelamba dume kwake.
Bana, kocha Double M ni kana kwamba amekwenda Young Africans na majina ya wachezaji wake ambao anawahitaji na akifanikishiwa shindo mwenyewe sasa kuwapatia Yanga kile ambacho wanahitaji, kwa sababu mwenyewe amesema yuko Yanga kwa ajili ya kushindania ya Afrika, sio taji la ligi kuu.
mataji yes, Na ndio kitu ambacho lazima tumdai kocha sasa hivi.
Anajua
Usije ukatuambia unakuja Young Africans kwa hapa NBC, sio story, shirikisho sio story.
eti ligi kuu si kombe la shirikisho.
Twende kule CAF, kacheza nusu finali, kaonyesha utofauti, hapo ndo utasema kweli umekuja kuachieve kitu.
Hivyo Yanga ameshavuka.
Lakini kama utakuja hauna tofauti na kina Romain Folz, hauna tofauti na makocha wengine ambao wamewahi kupita hapo.
Bana, sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri kuona. Siti maneno mengi, ngoja tusubiri mambo yakae vizuri. Jina langu naitwa Cisco, itoshe kusema waila lika masalam.